Lakini inatakiwa uangalie yani na timu ya Yanga wachezaji walioingiza, yani ukija kaangalia wachezaji walioingiza bado wana ubora wa hali ya juu, wamekuja yani kama vile kuipushi tu timu, yani timu walikuwa nao Yanga Afrika, tofauti ujue na Simba. Simba ujue ukija kaangalia hayo mapengo tuliyoyataja, pengo nani, mchezaji wa kushoto Shabalala, hapa Chamaloni, hapa katikati kuna Ngoma.
Ngoma.
Nadhani ni wachezaji muhimu yani waliokuwa mara kwa mara wanaanza kwenye first 11. Kwa maana hiyo unaweza ukasema linaweza likawa kidogo ni pengo, si pengo sana, lakini baadaye timu inaweza ikakaa vizuri. Lakini katika mechi ya kesho naweza nikasema inaweza ikawa kidogo kuna ugumu kidogo kuihimili mechi ya Simba na Yanga. Kule mbele kuna striker Suleiman Mwalimu, kuna Maema, nadhani ni katika wachezaji ambao wamekuja kukiimarisha zaidi kikosi cha Simba yani sasa na uhakika wataingia kwa kuiheshimu Yanga na kwa kujua kabisa umuhimu wa hii mechi ni kwenda kufuta uteja waliokuwa wameshautengeneza Yanga Afrika ni kwa Simba.
Kwa upande wa Simba sasa, pale mbele unaweza ukaweka wachezaji gani ambao huenda wakaenda kupeleka madhara kwa Yanga?
Mimi kwangu nadhani kipaumbele cha kwanza kabisa kwanza angekuwa ni Suleiman Mwalimu. Alafu huku pembeni kwangu ingekuwa mimi angeanza Mpanzu, angeanza Kibu. Simba wakiruhusu kufungwa goli la mapema inaweza ikawachanganya na ikapelekea wakafungwa magoli mengi zaidi. Lakini kama ikitokea wao ndio wakatangulia kushinda goli yani, nadhani inaweza ikawapa confidence ya hali ya juu kwa kujua kabisa hii mechi kwa upande wetu leo ni ya kwetu. Lakini kwa upande wa Yanga na asilimia Yanga naweza nikawapa asilimia 55, Simba naweza nikawapa 45. Ndio maana nimesema Yanga Afrika kikosi chao ni katika wachezaji wawili tu ambao ndio unaweza ukasema wameondoka, ambao ni key player, Azizi still na Aziz Ki na Aucho ndio wachezaji ambao unaweza ukasema watakosekana. Lakini ukija kaangalia kuna wachezaji pale wanaweza wakaja wakaziba magepu yao na timu ikaendelea kufanya vizuri.
Celestine Okue bado hujamzungumzia hapo, manake bado hujaona kama ni mchezaji hatari sana, ingaje ni ingizo jipya, lakini first 11 huenda kawepo pia.
Ni mchezaji mzuri, lakini ujue kwa hao wachezaji inategemea anapokaa sabu anaweza akawa na usoma mchezo kwa ajili ya kwenda kuimaliza kazi. Unaweza ukasema umwanzishe mchezaji kama Celestine au ukamwanzisha mchezaji kama Shabalala, ikaja baadaye matokeo yakawa tofauti, ikawaletea mzigo mkubwa sana, wakashindwa kujiamini. Lakini kama ukienda nao taratibu, wakikaa nje wakisoma mchezo, baadaye wakija wakaingia, wanaweza wakaendana na wachezaji waliotangulia katika first 11. Si kwamba
Siku nzuri inapoanza ni pale ambapo mwenyewe kwanza unaanza kuifurahia siku, ndio unasema siku nzuri, lakini unapokuwa mzima ni jambo la kumshukuru Mungu, na kikubwa zaidi ni pale ambapo pia yale mambo yako ambayo unataka yafanyike yanakuwa yananyoka, yanaenda vizuri, ili siku inakuwa nzuri zaidi. Na hakuna mtu yoyote ambaye anatamani siku yake iwe mbaya hata siku moja. Ndio maana kila siku unapoamka unamuomba Mungu na kumshukuru pia kwa yote ambayo yameweza kupita, lakini pia kuomba pia yaendelee kutokea mambo mazuri. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana kupitia Like Media, na hapa niko na nafasi nzuri ya kukuletea taarifa nzuri za kimichezo zaidi. Lakini hapa moja kwa moja kwenye line nipo na Bakari Malima Jembe Ulaya, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, kwa maana beki wakati wa klabu ya Yanga, unaweza ukasema beki kisiki, mmoja kati ya wachezaji ambao wana historia kubwa sana. Niko naye kwenye line hapa niweze kuzungumza naye, aweze kutuambia kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa katika dimba la Mkapa. Anautazama kwa jicho la aina gani? Ni mchezo wa aina gani kwake, kutokana na pande zote mbili, Yanga wakiwa wamepasua Simba mara 5 mfululizo. Simba je, ni wakati wa kwenda kuondoa hatua ambazo zinaweza katokea kwa maana ya kufungwa pengine mara 6 mfululizo? Sasa niko naye hapa kwenye line. Habari ya muda huu?
nashukuru Mungu ndugu yangu Lugano, nashukuru Mungu kama ulivyosema, ulivyotangulia, nashukuru Mungu tunavuta pumzi tu wazima, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa kabisa. Vipi kuelekea dabi ya Kariakoo? Manake ndo story ambayo inazungumzwa sasa sana kwa sasa hivi kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Kwa upande wako unaona utaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwangu mimi naweza nikasema dabi inayokuja ya kesho itakuwa ni dabi ya aina gani? Maanake ukija ukaangalia Yanga wametoka kushinda mara 5 mfululizo. Ukija kaangalia Simba kwa sasa hivi na wenyewe wanatafuta yani sehemu angalau ya kuvunja uteja, na kikosi walichokiimarisha nadhani inaweza ikawa ni dabi ya aina yake yani kwa kesho hiyo.
Ukiangalia Yanga ambao waliifunga Simba mara 5 mfululizo, sasa picha ya Simba ambayo ataingia nayo kwenye mchezo ule itakuwaje, na picha ya Yanga atakayoingia nao kwenye mchezo ule itakuwaje?
Kwanza naweza nikasema kikosi cha Simba kama ukija kaangalia kuna maigizo mapya, kuna wachezaji wapya wamekuja pale wakina Selemani Mwalimu, kina Loshin, nadhani kina Mligo, nadhani watakuwa wameshapewa kabisa yani historia tunaenda kukutana na timu ya aina gani. Kama sio kupewa historia, kwa vyovyote watakuwa walikuwa wanafuatilia yani. Maanake bahati nzuri dabi ya Tanzania sasa hivi Simba na Yanga inakamata karibia Afrika nzima. Kwa maana hiyo nadhani na wenyewe watakuwa wameshajua kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani ambayo imeshapata ushindi mara 5 mfululizo. Kwa maana hiyo wataingia kwa ajili ya kuiheshimu Yanga na wataingia kwa ajili kwa kujua kabisa hii dabi ndio inaweza ikatutengenezea heshima kwenye soka letu hapa Tanzania.
Kwa hiyo sasa, kwa jinsi ambavyo vikosi unaona vimeimarishwa kwa maana ya kuboreshwa zaidi kwa upande wa Simba, hebu tuambie kwenye upande wa Simba kikosi cha kwanza kwako kitakuwa na nani na nani unavyoona?
Hii itategemea na utimamu wa wachezaji na dokta atakavyopeleka ripoti kwa mwalimu, lakini nadhani maigizo mapya yaliyoingia pale Simba Sport kuna kitu wamekiongeza pale. Maanake ukija kaangalia kuna Loshin huyu, kuna Mligo nadhani amekuja kuchukua nafasi ya Shabalala. Kule mbele kuna striker Suleiman Mwalimu, kuna Maema, nadhani ni katika wachezaji ambao wamekuja kukiimarisha zaidi kikosi cha Simba yani sasa na uhakika wataingia kwa kuiheshimu Yanga na kwa kujua kabisa umuhimu wa hii mechi ni kwenda kufuta uteja waliokuwa wameshautengeneza Yanga Afrika ni kwa Simba.
Kwa upande wako ukiangalia, nani ana nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi katika mchezo huo?
Ukiangalia kwenye makaratasi unaweza ukasema ni Yanga Afrika, maanake Yanga Afrika ukija kaangalia kama sio 99% ni 98%. Wana wachezaji wale wale waliokuwepo misimu miwili mitatu katika ubora ule ule, na kuna baadhi ya wachezaji wameingia wamekuja kuongeza kitu kama wakina Celestini, kina kina Lashin, kina nani hawa, kuna striker wamekuwa yani kwa kiasi kimoja au nani kingine wamekuja kuongeza kitu kwa ajili ya upambanaji pale. Sasa nadhani wakuja kusaidiana na wakina Pacome, kina Mzize, nadhani kuna kitu wamekuja kukitengeneza kwa ajili ya kukiimarisha kikosi cha Yanga Afrika. Ni mlake nadhani wakina Chikola bahati nzuri wanajua kabisa yani hii ndio mechi ya kuwatengenezea na wenyewe majina yao hapa Tanzania. Sasa wakuja Yanga Afrika kwa ajili ya kuja tu pale Yanga Afrika, wanajua kabisa endapo tutafanya vizuri tutaendeleza uteja kwa upande wa Simba, nadhani wakina Chikola, wakina Celestini watakuwa wameanza vizuri yani kwenye kuzitumikia hizi timu au kuitumikia Yanga Afrika.
Kuna sehemu umezungumza kwamba Yanga unaona kama sio asilimia 99 basi asilimia 98. Ina maana Simba unawapa asilimia 2 tu ya ushindi katika mchezo huo?
Sio kwamba nawapa 2%. Ukiniambia kwa asilimia Yanga naweza nikawapa 55%, Simba naweza nikawapa 45. Ndio maana nimesema Yanga Afrika kikosi chao ni katika wachezaji wawili tu ambao ndio unaweza ukasema wameondoka, ambao ni key player, Azizi still na Aziz Ki na Aucho ndio wachezaji ambao unaweza ukasema watakosekana, lakini ukija kaangalia kuna wachezaji pale wanaweza wakaja wakaziba magepu yao Na timu ikaendelea kufanya vizuri. Kwa maana hiyo, ukiangalia katika wachezaji 11 ni wachezaji wawili tu ambao unaweza ukasema watakosekana, ambapo ukija kaangalia mapengo yao yanazibika kwa wachezaji waliokuja. Ndio maana nimeweza kusema Yanga Afrika naweza nikawapa 55% na Simba 45%. Simba sio kwamba timu mbovu, lakini na uhakika Simba inaweza ikapata rhythm na muunganiko mzuri zaidi baada ya mechi kama 4-5 hivi.
Lakini wakati unazungumzia kuhusiana na Yanga kuto kuwaondoa wachezaji wake, Simba kwenye first 11 hakuna wachezaji walioondoka pia. Ateba, lakini kwa maana Mohamed Hussein Shabalala na Ngoma,
Center back pale
kwa maana Fondo Malone, lakini pia naye hakuwa na wakati mzuri sana, kwa sababu kuna wakati pia mechi zingine alikuwa acheze kwa sababu alitoka kwenye majeraha.
Chamalon ya
Kwa hiyo bado hakuwa first 11 katika mchezo katika msimu uliopita.
Ngoma. Ngoma.
Nimemtaja Ngoma, Mohamed Hussein, ni kama wanalingana na Yanga watu ambao wamewaondoa.
Ujue pamoja na kuwa si kwamba labda hawatofautiani sana, lakini natakiwa uangalie ni na timu ya Yanga wachezaji walioingiza, yani ukija kaangalia wachezaji walioingiza bado wana ubora wa hali ya juu, wamekuja yani kama vile kuipushi tu timu, yani timu walikuwa nao Yanga Afrika, tofauti ujue na Simba. Simba ujue ukija kaangalia hayo mapengo tuliyoyataja, pengo nani, mchezaji wa kushoto Shabalala, hapa Chamaloni, hapa katikati kuna Ngoma.
Ngoma.
Nadhani ni wachezaji muhimu yani waliokuwa mara kwa mara wanaanza kwenye first 11. Kwa maana hiyo unaweza ukasema linaweza likawa kidogo ni pengo, si pengo sana, lakini baadaye timu inaweza ikakaa vizuri. Lakini katika mechi ya kesho naweza nikasema inaweza ikawa kidogo kuna ugumu kidogo kuihimili mechi ya Simba na Yanga.
Kwa hiyo wewe kama angekwambia weka kete yako mezani, ungeweka rangi ya njano na kijani kwamba ndio inaenda kuchukua ngao ya jamii.
Kwa asilimia kubwa naweza nikasema Yanga Afrika wana nafasi kubwa sana ya kushinda kutokana na ubora waliokuwa nao wachezaji, na tumeona ni hata katika hizi mechi mbili tatu walizocheza, unaona yani kabisa ni bado wana uwezo ule ule, na maigizo ya wachezaji wapya yamekuja tena kuwapushi wakina Mzize waongeze ubora, wakina Dube waongeze ubora. Sasa kwa maana hiyo naweza nikasema Yanga Afrika wanaweza wakawa na nafasi kubwa ya kupata yani matokeo mazuri, lakini yote kwa yote ujue mechi za dabi wakati mwingine inategemea na mchezaji anavyoitaka na jinsi anavyoamka yani. Lakini kwa upande wangu ungeniuliza Yanga Afrika naweza nikawapa 55%, Simba nikawapa 45.
Kikosi cha Yanga pale eneo la ushambuliaji, unaweza ukanipangia wachezaji ambao unaweza kaleta shida sana kwa upande wa Simba, ushambuliaji upande wa Yanga?
Pale Yanga Afrika naweza nikasema ujue kuna Pacome, unaweza ukamwanzisha huku pembeni ukamwanzisha Maxi, pale katikati unaweza ukamwanzisha Prince Dube au Boel, akacheza na Mzize, la kwenyewe sio mbaya. Hapa juu yao, chini yao anaweza akawepo Mudathir, chini kabisa anaweza akasimama Duke. Nadhani kinaweza kikawa kikosi ambacho kinaweza kikapata matokeo mazuri. Kwa upande wa kushoto naweza
Celestine Okue bado hujamzungumzia hapo, manake bado hujaona kama ni mchezaji hatari sana, ingaje ni ingizo jipya, lakini first 11 huenda kawepo pia.
ni mchezaji mzuri, lakini ujue kwa hao wachezaji inategemea anapokaa sabu anaweza akawa na usoma mchezo kwa ajili ya kwenda kuimaliza kazi. Unaweza ukasema umwanzishe mchezaji kama Celestine au ukamwanzisha mchezaji kama Shabalala, ikaja baadaye matokeo yakawa tofauti, ikawaletea mzigo mkubwa sana, wakashindwa kujiamini. Lakini kama ukienda nao taratibu, wakikaa nje wakisoma mchezo, baadaye wakija wakaingia, wanaweza wakaendana na wachezaji waliotangulia katika first 11. Si kwamba wachezaji wabaya. Ndio maana nasema kwangu mimi ukiniuliza, hata huku upande wa kushoto Shabalala nampa nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye first 11, lakini kwenye mechi ya kesho ingekuwa kama mimi ndio niko kwenye benchi la ufundi, ningemwambia Shabalala pumzika kwanza, tusikutwishe majukumu makubwa sana. Umetoka kuitumikia Simba kwa muda mrefu, lolote linaweza likatokea kwenye hii mechi alafu ikakunyima confidence ya mechi zinazofuata. Kwa hiyo naweza nikasema nimpumzishe Shabalala kwa ajili ya kuangalia mchezo, Akishausoma mchezo vizuri anaweza akaingia vizuri na akakopi na wenzake kwa confidence ya hali ya juu.
Yote katika yote, ukizungumzia kwa upande wa Simba sasa, pale mbele unaweza ukaweka wachezaji gani ambao huenda wakaenda kupeleka madhara kwa Yanga?
Mimi kwangu nadhani kipaumbele cha kwanza kabisa kwanza angekuwa ni Suleiman Mwalimu. Alafu huku pembeni kwangu ingekuwa mimi angeanza Mpanzu, angeanza Kibu. Nadhani kwa pale mbele wanaweza wakaleta kitu. Ukija kaangalia ujue Suleiman Mwalimu, bahati nzuri ni kijana anayajua mazingira ya mechi zetu za Tanzania na ujua mpira wa Tanzania, na ameonesha kuna kitu amekuja kukiongeza pale Simba. Kwa maana hiyo mimi kwa pale mbele kwangu ningeanza na Mpanzu, ningeanza na Kibu, hapa angeanza Suleiman Mwalimu, chini yake labda unaweza ukamweka mtu yoyote yani. Lakini kwa pale mbele hao watu watatu kwangu mimi ni muhimu sana kuanza kama Simba wanataka kupata matokeo mazuri yani.
Kwa nini usianze na Steven Desse Mukwala ambaye ana uzoefu mkubwa sana na alikuwepo pre-season na mwalimu hakuwepo pre-season, amekuja dakika za mwisho, alikuwa pia na timu ya taifa, kwa hiyo hajazoeana na wachezaji wenzie. Unaonaje kama ingekuwa tofauti na hivyo?
Nadhani kuna wachezaji wakitokea sabu wanakuwa wazuri zaidi kuliko wakianza. Sasa ndio maana nimezungumzia ujue Suleiman Mwalimu kwa kuwa hajazicheza hizi mechi za dabi, kama akiingia moja kwa moja kwenye kikosi asipoendana na wenzake, sasa ndio unamuingiza Steven Mukwala kwenda kumaliza kazi yani. Ndio maana nimesema ujue kwangu mimi anaweza akaanza Mwalimu alafu Mukwala akaanzia nje, ili kama gemu itakuwa imemshinda Mwalimu, sasa ndio unamuingiza mchezaji ambaye ana uzoefu na hizi mechi za dabi yani.
Ikitokea Yanga wakifungwa mapema, goli la mapema, nini ambacho kitatokea? Na endapo kama Simba wakifungwa goli la mapema, ni nini ambacho kitatokea? Na nitofautishie zote hizo mbili kwa maelezo, kwa uzoefu wako. Wachezaji wanakutana na mazingira gani wakati Yanga ilishawahi kushinda kipindi cha nyuma, ikitoka nyuma hivyo hivyo, lakini Simba ishawahi kufungwa magoli yote, wakaanza Yanga na akamaliza Yanga hivyo hivyo. Nini ambacho inaweza katokea endapo tuanze na Simba kwanza, endapo kama Simba akifungwa goli la mapema itakuwaje na Yanga hivyo hivyo?
Nadhani kwa upande wa Yanga inaweza ikawa na athari kubwa sana kama wakitanguliwa kufungwa yani. Maana yake ujue kwanza ile inaweza ikawachanganya wachezaji na ikashusha confidence ya wachezaji yani, kwa kujua kabisa yani hawa jamaa wanataka kuendeleza uteja wetu kwao yani. Sasa kama ikitokea Simba wakiruhusu kufungwa goli la mapema inaweza ikawachanganya na ikapelekea wakafungwa magoli mengi zaidi, lakini kama ikitokea wao ndio wakatangulia kushinda goli yani, nadhani inaweza ikawapa confidence ya hali ya juu kwa kujua kabisa hii mechi kwa upande wetu leo ni ya kwetu. Lakini kwa upande wa Yanga nadhani hata kama wakitanguliwa labda kufungwa, wanaweza, ukija kaangalia experience ya wachezaji waliokuwa nao, wanaweza wakatulia na wakaanzisha tena mashambulizi kwa ajili ya kutafuta yani bao la kusawazisha. Lakini yote kwa yote, kwa upande wa Simba kama wakitanguliwa kufungwa, nadhani inaweza ikawa na athari kubwa zaidi kwa wachezaji.
Ukiangalia kocha wa Yanga na kocha wa Simba, kocha wa Simba kakaa msimu mzima, lakini kafungwa mara tatu na Yanga, na hii itakuwa ni mara ya nne endapo kama akifungwa. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga ndo kwanza ameingia, ndo mchezo wake wa kwanza wa kimashindano kucheza. Endapo kama akifungwa kocha wa Yanga, unafikiri itakuwaje? Lakini akifungwa kocha wa Simba pia itakuwaje? Hebu nitofautishie katika mazingira hayo pia.
Nadhani athari kubwa inaweza ikawa kwa kocha wa Yanga Afrika. Ni maanake ukija kaangalia kocha wa Yanga Afrika ni kocha ambaye kwanza si muongeaji sana. Sasa ukija ukakuta timu imepata matokeo mara tano mfululizo yani kwa kumfunga Simba yani, umekuja mwalimu mpya, mechi yako ya kwanza umepoteza. Sasa watu wanaweza wakaanza kuwa na doubt na wewe yani. Lakini kwa upande wa Simba nadhani mwalimu Fadlu anaweza akawa na kisingizio cha kuitengeneza timu yake kupata muunganiko mzuri kwa kujua kabisa kuna wachezaji ambao yeye sasa hivi amewapointi bado hawajapata muunganiko mzuri wa kumpa matokeo mazuri zaidi. Kwa maana hiyo anaweza akajitetea Apewe muda kidogo, angalau mechi 5-6 ili aitengeneze timu yake iwe timu ya ushindi, yani kuliko Yanga. Yanga 99%, 98% wachezaji ni wale wale. Kwa maana hiyo kocha ambaye atakuwa na pressure zaidi ya kupoteza mchezo ni kocha wa Yanga Afrika.
Kwa hiyo sasa kwa Fadlu Davids, labda tukumbushe kama kuna kocha yoyote ambaye aishaye kufungwa mara 4 mfululizo kwenye timu za Simba na Yanga na akabakia kwenye nafasi hiyo hiyo, kama utakuwa unakumbuka chochote kuhusiana na kocha ambaye ashawahi kuvumiliwa kwa kiasi hicho.
Sina kumbukumbu sana, lakini hii inaweza ikawa Mwalimu Fadlu anaweza akapata cha kujitetea, maanake ukija ukaangalia sawa amepoteza yani karibia gemu mfululizo kwa upande wa Yanga, lakini ukija ukaangalia kwa msimu huu asilimia kama sio 100 basi 95% sajili alizozifanya zimetokana na mapendekezo yake yani. Sasa kwa maana hiyo naweza nikasema Mwalimu Fadlu kwa msimu huu labda kama akifanya vibaya ndo anaweza akanyoshewa kidole yani, kuliko mechi ambazo zilipita. Kuna baadhi ya wachezaji alikuwa analetewa, maanake yote kwa yote bila aina ubishi timu zetu hizi asilimia kubwa huwa zinasajiliwa, wachezaji wanasajiliwa na viongozi au baadhi ya watu wenye nguvu, lakini kwa msimu huu ukija kaangalia Mwalimu Fadlu hilo amelikataa, 95% kama sio 100 ni mapendekezo yake yeye mwenyewe yani. Kwa maana hiyo nadhani kama endapo ikitokea labda timu isipo perform vizuri kwa msimu huu, anaweza akabeba lawama yeye mwenyewe.
Basi ni kushukuru sana. Pengine kwa kumalizia, motisha za viongozi au timu husika kuweza kutoa pesa kwa ajili ya kuwa motivate wachezaji zina msaada gani sana, zina msaada gani hasa kwa timu inapokuwa imewekewa fungu, mkifunga timu fulani basi mtapata kiasi fulani?
Kwanza ukija kaangalia ujue inaleta morali kwa kujua kabisa pamoja kwamba sasa hivi wachezaji ujue ni professional wanalipwa, lakini ile kuwapa motisha nyingine zaidi yani wanajua kabisa umuhimu wa hii mechi yani. Kwa maana hiyo kama ingekuwa labda inatolewa motisha kwa mchezaji mmoja tu au wawili, ile ingekuwa na athari, lakini kama inatolewa kwa timu nzima alafu labda unatoa tena motisha nyingine yani kwamba labda golikipa usiporuhusu goli kuna 10 yako au kuna milioni 5 yako, nadhani ile inaendelea kuwapa morali zaidi ya kupambana na kutokufanya makosa ambayo yanaweza yakawagharimu na kukosa motisha yani. Kwa maana hiyo motisha naweza nikasema ni chachu ya kuelekea kupata matokeo mazuri zaidi yani.
Mimi ni kushukuru sana Bakari Malima Jembe Ulaya, beki kisiki wa zamani wa klabu ya Yanga na kwa sasa umekuwa umejikita kwenye uchambuzi. Ni kushukuru sana na tutakutafuta wakati mwingine, bila shaka hata uwanjani utakuwepo, kwa hiyo tunaweza kupata mahojiano hata uwanjani mara baada ya mchezo.
Nashukuru sana. Kitu kikubwa kinachohitajika wajue kabisa wapenzi na wanachama wa hizi timu, mkubwa anaenda kucheza na mkubwa mwenzake. Kwa maana hiyo wasiende na matokeo mfukoni yani. Pamoja unaweza ukawa na kikosi bora lakini matokeo yanaweza yakawa tofauti. Lakini yote kwa yote watu waende wakashangilie, wajue lolote litakalotokea ni ngao ya hisani. Bado kuna mechi za kimataifa, bado kuna mechi za ligi. Yo, wanatakiwa wasapoti wachezaji wao, wawasapoti mabenchi yao ya ufundi.
Basi asante sana.
Kazi njema.
Naam, ni maneno matamu kutoka kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, beki kisiki Bakari Malima Jembe Ulaya, akizungumza kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, akiweka angalizo watu wasiende na matokeo yao mfukoni, na mwisho wa siku yakawatokea yale ambayo hayakutarajia, na mwisho wa siku akaanza kulaumu mambo ambayo hayatakiwi hata kulaumiwa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umeungana nami kutoka mwanzo mpaka sasa. Endelea kufuatilia Like Media mpaka wakati mwingine tutakapokuletea taarifa njema na nzuri kabisa za kimichezo. Chao.